Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mimi Sikilizeni na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zinazohusiana na mastaa mbalimbali wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na update ya leo ambayo nataka nikuletee ni kuhusiana na Team Zari bwana. Team Zari wamecharuka sana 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 katika insta zao kuhusiana na yale mahusiano ambayo kila mtu alikuwa anasema vyake. Wengine wanasema Vunja Bei pamoja na Hamisa wana mahusiano, wengine hivi. Lakini kusema ukweli bwana, Team Zari kama Team Zari wameweza kucharuka kuhusiana na mahusiano hayo kutokana na maneno ambayo alisema mwanadada Mange Kimambi ya kusema ya kwamba watu hao wawili wote wapo katika mahusiano, yani kati ya Vunja Bei pamoja na Hamisa. Lakini pia tukumbuke Mange Kimambi aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba he is so in love, kafa kaoza, na alikuwa anasubiria kuhojiwa kuhusu Misa, kisha akaweka caption za kucheka. Hayo ni maneno yake Mange Kimambi. Lakini pia Jay Maudaku aliwahi kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba Fred Vunja Bei na Hamisa Mobetto wakutana kwenye Malkia wa Nguvu, kisha akaweka caption ya kucheka na kisha akaendelea kusema kwamba Fred anasema hajawahi kuwa na mahusiano na Hamisa. Then ndo Mange Kimambi akaweza kujibu ya kwamba he is so in love, kafa kaoza, na alikuwa anasubiria kuulizwa kuhusiana na mahusiano hayo ya Hamisa. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuandika mwanadada Mange Kimambi. Lakini pia Team Zari kama Team Zari wameweza kusema mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano hayo kati ya Vunja Bei pamoja na Hamisa, na wameweza kusema kwamba mahusiano hayo bwana si ya kweli, bali Mange Kimambi ameweza tu kuongea hivyo kwa sababu yeye anajifanya siku zote ni mtu ambaye anajua sana watu, anajua sana mambo ya watu, lakini pia siku zote bwana huwezi kujua kila kitu kwa sababu wewe na hao watu huwezi kujua watu wamejipangaje, na huwezi kujua fulani anatembea na fulani ama fulani ni hivi na hivi. Mahusiano ni siri ya watu wawili. Yeye Mange Kimambi amejuaje kama wawili hawa na mahusiano mpaka mwisho wa siku akaandika hivyo? Na Team Zari wameweza kucharuka na kusema kwamba Mange Kimambi anapenda kujiropokea, na ndio maana wameweza kukanusha kauli hiyo ya kusema ya kwamba Hamisa pamoja na Vunja Bei wana mahusiano, kitu ambacho si cha kweli kabisa, na ndio maana Team Zari wameweza kufunguka ya kwamba watu hawa hawana mahusiano kabisa kabisa kabisa. Wewe una maoni gani kutokana na vitu ambavyo Mange Kimambi aliweza kuviandika katika insta yake? Lakini pia una maoni gani kuhusiana na Team Zari walivyoweza kumjibu Mange Kimambi na kuzungumza ya kwamba wawili hao bwana hawapo katika mahusiano? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau.